Katibu katika Wizara ya Masuala ya Kiufundi Daktari Esther Muoria alitoa wito kwa vijana watumie fursa ya kozi za kiufundi zinazotolewa na taasisi mbalimbali kupata maarifa ya kujikimu kimaisha.
So our learning is put together. It is well in our policies. ILO will support us in identifying the pertinent skills that are needed out there, which we will then ensure that we certify as national polytechnics, and then be able to train, be able to certify, so that as we graduate our students, our graduates, they will be well skilled. So ILO and other representing industry is very, very important because they will be able to work with us so that whoever we are skilling, we are going to be sure is being skilled in the right skills, in the right places, which are recognizable not only in our local but our international industry. Council members' capacity built on their role in financial management. For council members sensitized on role of Mwongozo in management, governance and oversight of KNQA.
Kwa upande wake, mshirikishi wa mipango ya shirika la wafanyikazi duniani Godfrey Ochola alitoa hakikisho la shirika hilo kuunga mkono mipango ya serikali ya kubuni nafasi za kazi.
We interact with education partners through one recommendation and one convention. Convention 142 on Human Resource Development, which speaks a lot about lifelong learning.
Ochola alisema wanashirikiana na serikali kuendeleza mipango ya ubunifu wa maendeleo hasa kupitia kwa uimarishaji wa sekta ya kiufundi.
And recommendation 195 that looks at supporting human resource through skilling and lifelong learning.
Alipongeza hatua ya idara ya uhakiki wa mafunzo ya kuweka mikakati ya kustawisha sekta ya kiufundi kama njia moja ya kutoa nafasi za kazi kwa vijana.
The work KNQA does, when they talk of the qualification framework, that's how we fit in.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.